Michango yenu ya mali, michango yenu ya nguvu, mawazo ambayo mmeipa familia yangu, na hatimaye Ijumaa tumefanikiwa kuhamia makao mapya. Amen. Na nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2008. 2008 mke wangu akaniambia tafuta kiwanja. Nikamwambia muda bado. Mungu awabariki kina mama wakiamua kukomalia jambo. Ambia hamna, nataka kiwanja. Kaambia hatuna hela, nataka kiwanja. Nikamwambia ndugu yangu sina hela, nataka kiwanja. Basi nikaanza kuzunguka, sijui kama Adolf yuko hapa, Adolf Songa. Adolf kama yuko hapo punge mkono hivi. Leo hayupo. Tukazunguka naye huko Lugela na mchungaji wa pale Busoka Zakaria mmoja. Baadaye kumbe ilikuwa ni wakati wa Mungu. Mungu akatupa kiwanja cha ukubwa karibu ekari 2 kwa shilingi 900,000. Unaweza kuamini hiyo? Ekari 2 kwa 900,000. Na jamaa aliyeniuzia aliniuzia huko amenuna kweli, 900,000 haipungui kitu hapa. Mimi ndani naona muujiza hiyo, anaona amenipiga. Na tukalipia hilo eneo, tukawa hapo, tukaanza kufanya shughuli za maendeleo, upandaji wa miti na vitu vingine, na baadaye tukaanza kusikia ndani kujenga. Tukaanza hatua za awali, tukashirikisha baraza la wazee na wakalipokea vizuri, wakalisapoti, na wamekuwa bega kwa bega na mimi na familia yangu kwa miaka yote ambayo nimekuwa na ujenzi wa nyumba hiyo kwa kadri takriban miaka 8. Wamekuwa support ya karibu kwangu. Naomba tafadhali tuwape makofi mazuri watumishi wa Mungu hao. Lakini pia nishukuru sana idara ya vijana ambao mara zote mmekuwa tayari kuambatana nami kila wakati kwa ajili ya kufanya usafi, kubeba mawe, kuchimba mchanga, kazi zote tangia tumeanza msingi mpaka tumefikia hapo ambapo tumehamia. Vijana, Mungu awabariki sana. Makofi kwa vijana hao. Niwashukuru wa mama, mmekuwa waaminifu kuombea kwa kweli kazi na kutia moyo mke wangu, lakini pia mmenisapoti. Ninaifahamu sapoti yenu na tunaiheshimu na tunaipokea kwa mikono miwili. Mungu awabariki sana. Makofi mazuri kwa wamama hawa. Wababa we, yote yaliyofanyika najua nyuma yake wako wababa. Ukiona mama kapendeza, kuna mfuko wa mzee umetoboka. Ukiona michango inatoka, kuna mfuko wa mzee umetoboka. Lakini pia michango yote ambayo mmeifanya, wababa, Mungu awabariki sana. Makofi kwao wababa hawa. Kipekee ni washukuru kanisa, mmenisapoti. Ni mwaka jana tu mlitupatia milioni 24, lakini pia idara ya vijana mlilipa mifuko mingi ya simenti kipindi kile, na wababa nao na wamama pia mlitoa michango yenu, na kwa kweli imefanya kazi nzuri hata kufikia hapo ambapo kazi imefikia, nyumba imeweza kukaa vizuri, niweze kuhamia. Amen. Nishukuru mafundi wote, Simoni Kamlenga na kina Obedi, Ezekieli, na vijana wote ambao mmeshughulika huko katika saiti ambao mmekuwa pamoja nami. Shukuru Joram kwa mawazo ya karibu, Maheri kwa usimamizi na wengine ambao sijawataja, ni wengi ambao mmeshiriki kwa kweli kwa ukaribu. Shukuru Paulo, mara nyingi mmekuwa mkisafirisha bidhaa. Hebu tuwape makofi watu wote hawa ambao walijitoa. Na leo hii ni siku ya pili, usiku wa pili tumelala nyumbani pale vizuri kabisa. Tulipokuwa tunakuja huku, nilikuwa namwambia mke wangu, yani hizi siku ngapi tu ambazo nimelala nje ya kulala Shalom. Najiona kama nilikuwa nimesafiri, sasa narudi nyumbani. Najisikia ka ugeni fulani, lakini Mungu ni mwaminifu. Amen. Mungu awabariki sana watu wa Mungu kwa kutushika mkono, na hiyo ina thamani sana katika maisha yetu na katika utumishi wetu pia. Hebu tushikane mikono kupongezana. Shika watu mkono, watu wanne watano, mwambie kazi nzuri, kazi nzuri. Aidha nimekutaja au nilisahau kukutaja, lakini ninaheshimu mchango wa kila mmoja, na Mungu awabariki sana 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 sana.
Wale madereva wa bajaji, bodaboda wote ambao mmekuwa mkileta vitu, saa nyingine kutuletea chakula na kila kitu, wadada ambao mmekuwa mkipikia makundi ambayo wanakuja kujitolea kule, kwa kweli ni makundi mengi sana. Mungu wote awabariki sana sana sana. Niombe mke wangu naye pia aseme moja au mbili.
Moja au mbili au zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Kwa kweli binafsi na mimi napenda kumshukuru Mungu sana kwa matendo yake makubwa ambayo ameyafanya katika familia yangu. Sifa na utukufu zimrudishie yeye. Napenda kumshukuru mume wangu pia kwa kukubali mawazo hayo baada ya kumuingizia, na niliendelea kumuingizia kwa spidi zote na mpaka akafanya, na mimi moyo wangu ukawa umetulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraza la wazee na mama wazee, Mungu awabariki sana kwa michango yenu yote, lakini pia kwa maombi yenu, maana najua wengine mmefunga na kuomba angalau na mchungaji apate nyumba yake. Kwa kweli tunalitambua hilo, Mungu awabariki sana. Kanisa lote Mungu awabariki sana, maana sitarudia pale alipopita mchungaji. Sina cha kusema zaidi ya kusema Mungu akurudishie pale alipotoa. Maana najua mmetoa mali zenu nyingi sana na mmetoa muda wenu mwingi sana kwa ajili ya kuomba. Kuna wengine nilikuwa napewa taarifa wanaenda kule kule wanaomba bila hata sisi kujua kwamba Mungu kumbuka hili jengo, Mungu kumbuka mtumishi wako. Kwa kweli nasema tu Mungu awabariki sana kwa moyo wenu wa kujitoa. Endeleeni kutuombea ili sasa kazi ya Mungu izidi kusonga mbele zaidi. Maana kwa maombi yenu tunamuona Mungu na kumtukuza Mungu pia. Waimbaji, Mungu awabariki sana kwa mawazo yenu na kwa michango yenu na kwa maombi yenu pia. Ninafahamu hilo. Mungu awabariki sana. Kanisa, Mungu awabariki. Karibuni kwetu Ugela. Amina.
Amen. Makofi kwa Bwana Yesu aliye hai. Amen. Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.